Kamati ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge imewasilisha bungeni taarifa ya shauri lilokuwa linamhusu Mheshimiwa Stephen Masele na kumkuta na hatia na hivyo kupendekeza afungiwe kushiriki mikutano mitatu. Hata hivyo, spika wa bunge ameliomba bunge kumpuuza na kumsamehe makosa yake. Na hapa spika wa bunge alikuwa na haya ya kusema kuhusu suala hilo.
Kwa jambo hili ningeomba nichukue, unajua bunge katika kuendeshwa kwake huwa unaangalia na mabunge mengine na mambo yaliyotokea huko nyuma. Sisi tumekaa hapa muda mrefu, yaliyo kutokea mambo kama haya, lakini katika namna tofauti kidogo. Alipokuwa mzee Sitta ni spika. Katika mazingira kama haya aliliomba bunge limpuuze mbunge fulani enzi hizo, na kwa maana hiyo na mimi nakuombeni sana tumpuuze Masele na tumsamehe.
Hata hivyo, Mheshimiwa Masele alipopewa ruhusa ya radhi kwa kilichotokea, japo alisema pia katika tuhuma alizotuhumiwa yapo mambo mengi ambayo hayapo sawa. Hapa alikuwa na haya ya kusema Mheshimiwa Masele.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukuomba radhi wewe binafsi, wewe na familia yako kwa usumbufu wowote ambao umeupata kupitia sakata hili. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi wabunge wenzangu kwa usumbufu wowote ambao mmeupata. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi viongozi wangu wakuu, kiongozwa na mwenyekiti wa chama changu ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa wabunge wa CCM, kwa usumbufu wowote ambao wameupata kutokana na jambo hili. Mheshimiwa Spika, kwa heshima nimekubali, mimi ni kijana, ninabeba dhamana, nasimama mbele ya bunge lako tukufu kukuomba radhi kama mkuu wetu wa muhimili huu, na ieleweke kwa namna yoyote ile, sikufanya mambo haya kwa makusudi ya kukuvunjia heshima. Sikufanya haya yanayoitwa ni makosa kwa nia yoyote ya kukudharau.
Na baada ya kusikia maelezo hayo kutoka kwa Mheshimiwa Stephen Masele, spika wa bunge pia alikuwa na haya ya kusema.
Na kwa maana hiyo na mimi nakuombeni sana tumpuuze Masele na tumsamehe.
Hivyo ni kusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kutazama Global TV na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini zaidi usisahau kupakua application yetu ya Global Publishers ili uwe kwanza kupokea habari na matukio mbalimbali. Naitwa Given Mashishanga, stay watch Global TV.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.